Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na panga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na msikilizaji, kama tulivyokufahamisha, sasa hivi ni dakika 5 za kamanda wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Nley. Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri nzuri.
Karibu tujuze hali ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora, katika wilaya zetu wote ni shwari, tunaendelea vizuri, hakuna matukio makubwa na wananchi wanazidi kutoa taarifa. Kwa siku ya leo, napenda kuwapa namba za simu za wakuu wa upelelezi wa wilaya ambao wana wajibu wa kupokea taarifa, kuzichambua na kuzifanyia kazi. Taarifa mbalimbali za uhalifu zinapaswa kutumwa kwao. Nitaanza na mkoa na wilaya yetu ya Tabora. Namba ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai hapa Tabora ambaye anapokea taarifa na kuzichambua na kuzifanyia kazi ni 0784 63 52 67. Narudia ni 0784 63 52 67. Wilaya Uyui, mkuu wa upelelezi wa wilaya Uyui namba zake za simu ni 0659 88 50 56. Narudia, wilaya Uyui ni 0659 88 50 56. Tunakwenda wilaya ya Kaliua. Mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kaliua ni 0659 88 49 29. Ninarudia, mkuu wa upelelezi wilaya ya Kaliua ni 0659 88 49 29. Na kwenda kwa mkuu wa upelelezi wilaya ya Urambo. Urambo ni 0659 88 50 54. Narudia, wilaya ya Urambo ni 0659 88 50 54. Na kwenda wilaya ya Sikonge. Wilaya ya Sikonge, mkuu wa upelelezi wa wilaya na namba zake ni 0788 169 046. Sifuri, narudia tena 0788 169 046. Na kwenda mkuu wa upelelezi wilaya Igunga. Mkuu wa upelelezi wilaya Igunga namba zake ni 0784, narudia 0755 0755 64 56 40. Narudia 0755 64 56 40. Huyu ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Igunga. Hawa wanapokea taarifa na kuchambua na kuzifanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kukamata na kupeleleza kesi mbalimbali. Watu wakiwa na malalamiko, watu wana kesi zao, basi katika maeneo haya ni kwa kupigia simu hawa viongozi, wanaweza kupa kile kinachoendelea katika kesi yako. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Asante kamanda, tukutakie mwanzo mwema wa wiki na majukumu mema.
Okay, asante sana.
Na hii kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na panga kisha kuanza.